Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutupa afya na kuendelea kitabu chetu cha Al-Imam Al-Ghazali Bidayatul Hidayah, tukiwa tuko katika adabu naum. Tukaeleza mengi wiki iliyopita namna ya usingizi mpaka kulala. Sasa tuambia Imam Ghazali, tukiendelea kuambia fa idha staiqadta, pindi ukiamka, farji ila ma arraftuka awwala, asema unapozundukana ama unapoamka usingizini, farji, rudi, ila ma arraftuka awwala, yani kile ambacho kwamba tulikujulisha mwanzo. Mwanzo tumekujulisha mambo mengi kwamba useme mwanzo alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma matana mpaka mwisho, na zile adiyatu tayaqudhi, zile dua za kuamka nyuma nyingi, tukasema kwamba ukiamka uamke mwanzo umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine yasema kwamba ukiamka sujudu, hata kama huna udhu, umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa karibu zaidi na mja wake ni kumsujudia. Utaona hata wale malaika waliambiwa nini? Wote wasujudu, fasajada almalaika kulluhum illa Iblisa, wote walimsujudia. Sijida ni kitu cha kufanya uwe karibu zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuomba dua kwa unyenyekevu, mara nyingine kuomoka umsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujifanye wewe ndo mnyonge, ni dhaifu kabisa, sina wa kumsujudia isipokuwa wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Uombe utakacho. Ndio utamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika ile nisfu Shabani akisujudu mpaka matozi yakimtoka. Kisha tuambia baada hapo Imam Ghazali atuambia wadawim ala hadha tartibu baqiyatu umurika, dumisha kwa hizi taratibu mipango tuliokupangia, baqiyatu umurika, baki ya umri wako wote, endelea kila ukiamka una dua, una swala duha, una swala ya dhuhuri, una swala la siri, na kila baada ya swala kuna adiya au kuna adhkari, kuna nyuradi. Usichoke, endelea. Fa in shakkat alayka almudawama, asema ukiwa ni uzito kudumisha hizi dua, fasbir sabra almarid, basi wewe subiri kama anavyosubiri mgonjwa, ala muraratil dawa, kwa utungu ule wa dawa, ala mararati dawa, kwa utungu wa dawa, intidhara lishifai, angojea kupoa. Manake mgonjwa yeye ikiwa atakupoa sharuti ale dawa, hata kama ni utungu. Ikiwa ataogopa kula dawa kwa sababu ni utungu, basi atachelewa kupoa ama hatopoa. Ikiwa wewe ni mgonjwa au ni mwee waogopa kutoa sindano, basi wewe maradhi yako yataendelea vile vile. Kwa hivyo usiogope sindano, usiogope utungu. Kwa hivyo wewe unaposoma auradi lazima ukubali mashaka, lazima ujikomboe, ujikubali, ustahamili kile kikao cha zile dua, utakuja kupata mavuno yake mbele. Watafakar fi kiswari umrika, na atakaofikirie katika kupunguka au kuwa mfupi ule umri wako. Kaa ufikirie kwamba mimi nikiwata kusoma hizi auradi, nikiwata ibada, nikiwata khairati, umri wangu kila siku wapungua. Hakuna mtu anaozidishiwa umri. Kila tukikua na umri nao ajali nayo tukaribia. Wa in ishta mathalan mi'ata sana, mfano wewe umeishi miaka 100, fahiya qalilatun, ni uchache, wewe miaka mingi labda, lakini nasema ni qalilatun, ni kidogo sana, bil idafati, kwa kutegemeza ila makamika fi dari al-akhirah, Daraja yako ya akhira. Akhira ni abadal abidina, kama hapo wahia abadul abadi, ni milele ya milele. Kwa hivyo ukiishi miaka 100 nini, mfano ishi miaka 100 yote umepata mateso, lakini kule ni akhira, ni abadul abadi, milele ya milele. Hakuna kuumwa, hakuna ugonjwa, hakuna ndaa, hakuna chaka, hakuna jambo lolote ambalo kwamba linakutafash katika ulimwengu kama huu. Wataamal, Imam Ghazali aendelea kutuambia kwamba wataamal, taamali au peleleza na upeleleze, kaifa annaka tataamalu almashaqqa, vipi wewe wabeba mashaka. Kati upeleleze wewe ukiwa unaona kufanya ibada ni mashaka, mashaka mangapi au mazito mangapi katika ulimwengu wayabeba kwa kuwa wayapenda ama wayataka. Wadhulli, udhalilifu mgapi wa ubeba katika ulimwengu, unyonge unavyoonyeshwa na watu na huyu na yule katika ulimwengu kama huu. Fi talabi dunia, kwa sababu wataka dunia. Utakwenda mahali mara nyingine itabidi uwe mnyonge, una haja zako wataka, bora wakubali kuwa mnyonge ili haja yako ikamilike. Mbona wewe wakubali tabu yoyote? Mtu aweza kumwambia nisubiri saa moja masaa mawili, kwa kuwa ana haja atakukupa, na ukaketi wewe barazani, pengine yule mwenye kusaidia ile haja hata amekusahau, lakini ukakubali kukaa kwa sababu ana pesa, kwa sababu akulipa, pengine ni tajiri, uko tayari kustahimili mashaka yale na udhalilifu ule na mnyonge na unyonge ule, lakini huko tayari wewe kukubali mashaka katika ibadati, ule uzito katika ibada, kusimama, kufanya kiamul layl, kufanya sunna, kuswali zile swala kwamba mafrudha ukaziona ni nzito, kukaa msikitini ukafanya itikafu ukaona ni nzito, hutaki unyonge kumuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini uko tayari kuwa mnyonge kwa waja ambao kwamba wote wameumbwa na wote ambao kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, wote watakufa. Shahra, mwezi au sanatan, mara nyingine mwaka mzima wewe waonesha unyonge, waonesha udhalilifu, waonesha mashaka katika ulimwengu kama huu, lakini wastahimili rajaan. Ukiulizwa nini, mbona wastahimili, hii kazi ni ngumu kwako, hii ni tabu, angalia wewe unavyodharauliwa, lakini rajaan an tastariha, watarajia mimi nitastarehe baadaye, nitapata hizi pesa, nitaekea watoto wangu, nitajijenga, nitapata kustarehe, kupumzika. 20 sanata mathalan, mfano kama miaka 20 mimi nitakuwa nikirelax, nikila pare, nikistarehe, nikipumzika. Fakaifa la tatahamalu dhalika ayaman qalail, vipi huwezi wewe kutahamali, vipi wewe huwezi kubeba dhalika hizo ayaman, masiku, qalailun, machache, rajaan, kutarajia liistiraha, masiku mgadogo sana hatuishi siku moja tu ya akhira hapa miaka mingapi? 1000 sana, sio? Ni miaka takriban 1000 siku ya kule. Vipi wewe utakapokuishi miaka 100 hujamaliza siku moja ya kule? Ukiishi miaka 500 hujamaliza siku, hakuna hata mmoja aweza kuishi miaka 500, sio wakati wa Nabii Nuhu. Kwa hivyo vipi wewe la tatahammal, huwezi kutahamali dhalik ayaman qalail. Wewe unaona siku ni nyingi hizi, siku ni chache. Mwina mwanadamu yuko, mwina mwanadamu ambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu hufa na maradhi, mtu hufa bila maradhi, hufa mzee, hufa kijana, baba kawata kijana, kijana kamwata baba. Hii ndio hali ya ulimwengu, mpaka uikubali. Sote lazima tuwe na istaida lilmauti kabla nuzuli, lazima tufikirie wakati wote utakwenda, wakati wote hatuna guarantee sote hapa, na wenye kusikia na wenye kusikiza mpaka asubuhi kama tutakuwa tuko hai, hakuna hata mmoja na yakina. Rajaa listirahi abada alabadi, vipi huwezi kubeba mashaka? Mashaka yenyewe ni ibada. Unajua ibada ni taklifat, ni taklifu. Hizi ibada unaofanya ni taklifu. Utaona wewe waweza kuswali kipindi tano ushazoea. Kuna mtu kuja kuswali kipindi kimoja uona amefanya ibada kubwa sana yeye.
Hakuna shekhe akiinuka kiamu leli ujiona yeye ashakuwa wali, pengine ameinuka siku moja. Kuna watu miaka hawajui kukosa kiamu leli na hawajioni kama ni watu, hawajioni chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ukafanya kidogo ukajiona ushakuwa wali, ushabadilika. Kwa hivyo vipi, la tatahammal dhalika ayaman qalail, masiku kidogo, rajaan, ili upate kutarajia au kwa ajili ya kutarajia, listirahati, kwa starehe, abadal abadi, milele ya milele, ambapo kwamba utupe raha zako ili kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala tutawil amalaka, usirefushe tamaa, fayathqula alayka amaluka, ikawa uzito amali yako, wakad karuba almauti, na mauti imekurubia. Usifanye tatawil, usifurefushe amalaka, matarajio yako, si tamaa hapa, matarajio yako. Fayathqula alayka amaluka, ikawa uzito amali, yani wewe ukawa na tamaa ya ulimwengu mpaka amali zako zikawa ni uzito, huna time ya kufanya amali. Ndio maana hii ibara, wala tutawil, usitawilishe, usirefushe amalaka, matarajio yako, ama hizo tamaa zako itaingiana. Fayathqula alayka amaluka, ikawa ni taabu. Wewe umefuata anasa, umefuata uhai wa ulimwengu mpaka amali zako huna time ya kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu mkoa huna wakati kabisa. Wakad karuba almaut, nakumbuka mauti ya kurubia. Siku ikipita ndio ishapita, hairudi. Leo ikipita hairudi kama leo. Kesho ni kesho na leo ni leo. Wakul fi nafsika, Imam Ghazali asema, sema katika nafsi yako, jiambie we mwenyewe, kwa sababu alinsanu ala nafsihi basira. Inni atahammalu almashaqqa alyawm, mimi leo nitabeba mashaka ya leo, nitatahamali, nitayabeba. Fala'alli amutu al-laila, jipe hivyo sema, henda usiku nikafa. Ukisha kujengea mauti mbele, utainuka, utafanya ibada, nitakufa leo usiku mimi. Hivi sasa tukaja tukaletwa ripoti tufano Israeli amekuja kusema jamani, kesho kutwa nyote mtakwenda inna lillahi na inna ilaihi. Nafikiri hatutoki msikitini tena hapa kuanzia sasa, hata maji tutataka tena kunywa wala chakula, sababu tujiamini kama ni wema, sio? Lakini wale wanajiamini wema, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Kuna watu hata washtuki, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawahuzuniki wala wana hofu, ajijua anapokwenda. Waqad qaruba al-maut wa qul fi nafsika inni atahamalu al-mashaqqa liyawm fala'alli amutu al-layla, enda natarajia usiku nitakufa leo. Hivyo yani kila ukiweka mauti mbele ndio wazidi kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa asbiru al-layla, nasubiri usiku, fala'alli amutu ghada, pengine asubuhi nikiinuka mimi nitakuwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lazima tujipange katika mauti. Ni stage yatoka stage nyingine tuingia stage nyingine, ni maisha. Tukitoka hapo tuingia sasa, tulibakia hapo, tuko katika darul ghurur, tuko katika sasa kukimbilia kila mtu barzakhi, maisha ya barzakhi, hakuna ajuaye maisha hayo. Fa innal mauta la yahjumu fi waqtin makhsusin, asema mauti hayaji kwa wakati fulani, pengine ni subuhi ama time fulani. Hayashambulii kwa wakati fulani, yakija yatakuja tu. Na ile wasubiri leila, manake ukeshe usiku uinuke kiamul layl. Wa hali maksus, wala hali maksus, wa sinni maksus, miaka labda ukifika miaka 60 watu ndio huenda mwenyewe wakafa, ama 70 ama 80. Sivyo kabisa mipango Mwenyezi Mungu. Fala budda min hujumihi, hapana budi yatakushambulia, kutoka kushambulia kwake, yani atakufikia mauti, hauna budi, lazima ujiandalie. Falistidadu lahu aula min alistidadi lidunya, kujiandalia mauti ni bora zaidi kuliko kujiandalia maisha ya kidunia. Yani wewe kila ukikaa Kaa ufikirie, mimi nitakufa, na huku maisha dunia, wala tansa nasibaka fi dunia, endelea kama kawaida, lakini ujue kwamba mimi nitaishi, nitakufa. Kwa hivyo nifanye istidadi. Istidadi ni nini? Si kulia, ni kufanya ibada, ni kuwa na akhlaq, ni kuwa na tabia njema, ni kuepuka munkar, ni kuepuka maasiya, ni kuepuka marafiki wabaya. Ni katika istidadul mauti. Hakuna istidadul mauti mingine isipokuwa ni haya. Wa anta ta'lamu, na wewe wajua, annaka la tabqa fiha illa mudda yasira. Asema na wewe wajua kwamba la tabqa fiha, hubaki katika ulimwengu. Kila mtu anayakini hapa atakwenda, hakuna ajua kama ataishi. Kila mtu, hata mtu asokuwa na dini ajua atakufa, kwa sababu tushaoneshwa mtu ako na babu zake kawakosa, mtu ako na nyanya zake, mababa zake wengine muda una sijana amekufa, ajua na sisi hapa hakuna akili ya kuishi, wala hakuna elimu tusome sisi, tuwe na elimu fulani ili tusizeeke. Kama sasa teknolojia inapokwenda, jamaa wenda watakufanya mtu asizeeke. Kisha kufa hatakufa, atakufa. Falistidadu lahu aula min alistidadi lidunia. Wa anta ta'lamu, na wewe wajua, annaka la tabqa fiha, utobakia katika ulimwengu hunu, illa muda yasira, kwa ni muda mchache sana, kuingia na kutoka tu ndio kuishi katika dunia. Wala'allahu lam yabqa min ajalika, na pengine haitobakia isipokuwa kutokana na ajali yako, illa yawmun wahid, pengine ajali yako ibakia siku ngapi? Yawmun wahid, siku moja uende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hadithi iliyokuja yasema kwamba yule maiti kwa siku 40 ye mwenyewe kila kikao huona mimi si wa duniani tena, lakini hawezi kusema. Utamwona hali ibadilika, utaona sie tena yule mtu akifanya dhihaka, sie tena mteshi, utamwona mkimya, utamwona kwa ni mtu akipenda kuteta pengine hapendi, ukali pengine atatulia, si mkali tena. Yaani utamwona tawadhu tawadhu, kila kikao na ulimwengu haumtaki tena, si mahali tena pa kuishi hapo. Au nafasun wahidu, pengine ajali yako imebakia siku moja, au nafasun wahid, au pumzi moja. Subhanallah, pengine ukivuta pumzi tu pa ukitoa ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo utamwona mwanadamu akisikia vibaya nini, akipelekwa hospitali, kitu cha kwanza ukimbiliwa, akapelekwa kwenye chumba, akaekwa nini? Oxygen. Oxygen ni nini? Ni hewa tu. Watafuta pumzi tu wewe, jamaa hawajui una nini. Kumbe idha balaghati taraki wa kila au idha balaghati alhulqum, sio ishafika kwenye gorombo, yatakutolewa ile ruhu tena. Faqaddir hadha fi qalbika kulla yawm. Imam Ghazali akwambia ukitaka kuweza basi kadiria hizi kila siku kwamba mimi nitakufa usiku simalizi, asubuhi sipambauki, nikipambauka sitomaliza jioni. Fakadir, utakuwa mtu mzuri, utopenda kuteta, utakuwa na tamaa ya kiulimwengu, kunyang'anya, kuwa mbaya, kuwa jambazi, kuwa mraibu, hutokuwa, kwa sababu zote hizi umeziweka mbele ya macho yako. Vipi utakuwa muhuni? Wezi, kwa sababu ile mauti yenyewe ya kurudisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya kufanya wewe na takwa. Faqaddir hadha, basi sema kadiria hii fi qalbika kulla yawmin, katika moyo wako kila siku. Wakallif nafsaka sabra, tena sema jikalifishe nafsi yako uwe na subra. Hii si ibada mpaka subra. Bila subra huwezi kufanya ibada, lazima uwe na subira nazo. Ala taati llahi yawman fa yawman, kwa taa Mwenyezi Mungu siku baada ya siku, siku baada fe hiyo hapo ina maana yake kinao mpaka mwisho wa kufa wewe, yauman baada yaum, mpaka fa atfi yake, kazi yake ni hiyo.
Fa innaka law qaddarta albaqaa 50 sana, la wewe ulikadiria kubakia miaka 50, wa alzamtaha lisabra, ukajilazimisha miaka 50 kuwa na subra, ukawa wewe ukosa alfajiri, wajitahidi ukikosa kwa dharura, qiyamu layli, sunna, ishraqi, sadaka unaoweza, ukasubiri miaka 50 ala taati llah, wewe miaka 50 wamtii Mola subhanahu wa ta'ala. Angalia ilivyokuwa raha, umejilazimisha. Nafarat, ukawa wewe umebabaika, ukakimbia. Nafarat, ukakimbia. Wastasat, na ukazikhalifu, yani ukaziasi alaika, kwako wewe ukaasi mambo, ukakimbia mambo mabaya, ukawa wewe uko katika ibada taa ya miaka 50. Fa in fa'alta dhalika, jawabu lake laje, ukifanya hivyo, ikiwa nafarat wastasat, yani hukubabaika, umekaa umetulia, ukaziasi, ukawa wewe hufuati masia, ukakhalifu, basi ukafanya hivyo miaka 50, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akakuchukua. Farahta indal mauti farahan, wakati wa kufa utakuja kufurahi sana wewe. Ile subira yako, kile kikao chako kikaa msikitini, ile Qurani yako ukisoma, ile akhlaki yako, ile swala yako, pale unapotolewa ruhu sasa ndio amali yako yote waoneshwa. Waambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, nirudishe tena nizidi kufanya ibada. Kwa ile raha. Farahta inda mauti farhan la akhara la, asema hakuna mwisho, utakuja kufurahi. Ndio utasikia mara nyingine mtu yuakata ruhu yuwaelekea kwa Mola na huku yuateka. Si mtezo shekhe, ni mwema. Mtu yuakata ruhu apija shahada na huku yuasmai afurahi, ni kile kiteko. Na kiteko nini? Ni ile subra yake, ni ile ibada yake, ni ile Qurani yake, ni ile akhlaki zake, yuonesha, yufurahi, yutabasamu, asema alhamdulillah, mimi kad fustu, nishafaulu katika mtihani, sina adhabu hata kaburi. Ashaoneshwa pale pale. Wa insawafta, ukifanya kisha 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 nitaswali, mimi bado ni mdogo, kisha nitafanya ibada, kisha nitafunga, kisha nitafanya hivi, patia kisha kila siku kisha kisha tu. Watasahata, ukajifanya mambo sahali, hutaki kuingia katika taa, hutaki kuweka taklifu, hutaki kufanya ibada mpaka usukumwe sukumwe. Jaaka almauti fi waqtin, Sheikh atuambia utakujilia mauti fi waqti, jaaka almauti fi waqti, utakujilia mauti baghtatan, ghafla yani. La tahtasibuhu, subhanallah, hutodhania shekhe. Wamuona mzee amekusimamia akwambia leo ndio siku yako. Manake malakul maut katika ahadithi zinavyotuambia, akija utamuona wewe tu mwenye kutola. Mathalan, mfano tumetoa, twamuona mzee waingie lezi zaidi, nyinyi hamkumuona, namuona mimi. Basi kule kumuona mimi ndio siku yangu leo. Sasa pengine muniona mimi nimemwangalia hivi, mmoja msikia na kwamba ustadhi ana nini leo? Kumbe kumuona kiumbe maisha yangu sijakiona, mato amenikoboka. Sasa natamani kuambia nyinyi, nashindwa. Muona ule hunifunga kila kitu, freeze. Mwenyezi Mungu ashazifunga switch zake, ashazizima, hakuna kusema shekhe. Asa ima ni mwema nipige shahada ama nipige mayowe, na kubwa mwenye kukata huru ataitisha maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lao atapa bahari mzima kiwa ikatiki siku hiyo, hunwa tu hunwa tu hunwa tu maji. Jamani, leteni maji. Ukisikia letea maji majasho mtoko juu ya mzee ashafika.
Watu wakakusanyika wote, hakuna muonaye isipokuwa yeye. Ndio hapa tuambia atakujilia wakati hutodhania wewe, kisha sasa ndio pale akisha kufika pale utaambia laula akhartani ila ajalin qaribin, waseni yako nipe muda, fa asaddaka, kuna mali kule benki nimeziacha kama milioni 10 na nitakuzitoa sadaka zote, hata watoto wangu sitaki wapate. Fa asaddaka wa akun, nitaka kuwa mwema mimi nazo, lakini kwa nasema kisha nitatoa baadaye, nitatoa zaka, manake mtu kujifanya hana tu, lakini akikusimamia ule utatoa zote, hata kama nyumba zitakuzidani. Atakujibu ule wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ikishakuja ajali ya ucheleweshi, ukitaka kuinuka hapa kwenda pale, atakwambia kwisha, mimi naambiwa hapo ulipofika ni hapo hapo, hata kitabu sikifunge, wewe kwisha amali yako. Mungu atupe husnul khatima. Watahassarta, utakuja kujuta. Tahassuran la akhira la, majuto yasokuwa na mwisho, utakuja kujuta sana. Kwa nini mimi nilikuwa nina wakati na nguvu, kwa nini sifanye ibada mimi? Lakini majuto yale hayatokufaa kitu. Wa inda sabahi yuhmidu alqaumi sura, ni mfano wa Kiarabu. Wa inda sabahi, na wakati wa asubuhi, yuhmidu alqaumu ama yuhmadu alqaum, yuhmidu alqaumu sura, hushukuria wale watu waliokwenda usiku. Msemo wa Kiarabu maana yake nini? Maana yake hawa walikuwa ni watu wametoka katika safari. Walipokuwa waenda katika safari wakagawanyika zipote ziwili. Wengine wakasema sisi tumechoka, hatuwezi kwenda. Wakati wa nyuma walikuwa watu waenda kwa miguu, kwa zipando, lazima upumzike. Wengine wakasema sisi tutalala usiku. Wale wakamwambia la, heri sisi tupambaukiwe kule, hata sisi twende. Basi kaganyikana zipote ziwili. Ilipoganyikana zipote ziwili, wale wakiamka ni asubuhi wako pale pale, wale wakiamka hawajaamka asubuhi washafika kule. Ndio wakatoa mfano huu Arabu, wasema wa inda sabahi yuhmidu alqaumi sura, wakati wa asubuhi hufurahi hushukuru wale watu waliokwenda usiku. Wale waliofika kule watashukuru washukuru, wale sasa wangoja mguo upige tena, wale watakuwa wameingia, watakuwa wametakiwa chai, watapumzika. Maana yake mfano huu ni maana gani? Maana yake ni kwamba ukifanya uzivu utakuja kujuta. Wale waliotangulia kwa miguu wakasema sisi hakuna kulala, hakuna kurudi nyuma, hata tufanye ibada, tutakwenda kupata raha huko. Ndio pale wako akhira. Wa inda sabahi yuhmidu alqaum sura, watashukuru alhamdulillah, tumekula zigangi, tumefanya taklifati, tumesubiri katika taa, alikuwa hatutoki msikitini, hatufanyi, tuwafanya sadakati hili na lile, alhamdulillah. Bali watakuwa bado. Wa inda almaut, na wakati wa kufa, yaatika khabarul uqba, itakujilia wewe habari ya mwisho kabisa. Itakujilia habari ukba ya mwisho. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, watakuja kujua habari wale waliotaja wenye furaha ama na huzuni, baada hin, baada ya wakati. Ima umefanya mema utakuja kufurahi, ima ukifanya mema utakuja kuhuzunika, utakuja kupata habari. Wa idha arshadnaka ila tartibi al-awradi, na pindi tukikujulisha wewe ama tukakuongoza wewe zile taratibu kufuatanisha au kutungamanisha auradi nyuradi, falnadhkuru laka, tutakutajia wewe. Na hii ndio hodari mwenyewe anavyozungumza hivi, anavyokutajia ndio mlango wa mbele. Falnadhkuru laka kaifiyatu salati was-sawm, tutakutajia wewe inshallah. Imam Ghazali anatuambia mlango wa mbele wa swala was-sawm, na sawm wa adabuha, na adabu za saumu na adabu za swala. Utaona namna watu wa tasawuf walivyokuwa na adabu katika swala, kuingia katika swala. Kisha utajipima na wewe na mimi na wewe. Wa adabu alqudwa, na adabu ya kumfuata imamu, umfuate namna gani?
Atakuja kutueleza Imam Ghazali. Wal jamaa, na jamaa yatakana tuipiganie vipi? Salatu jamaa ni bora kuliko kuswali peke yako. Wal jumaa, na swala ya juma. Inshallah kwa haya Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwu.